Chipukeezy Show, Chipukeezy Show, Chipukeezy Show.
Alright. Asante sana. Maridadi tena pozi kabisa. Na ni staili moja tena maridadi zaidi, tunakuja kulianza picha letu ustairi kama hiyo shasha. Na ikiwa hapa bishi ni kwenye ruti za introduction, tunakuingilia moja kwa moja hadi upande wa kaskazini mwa magharibi mwa kusini mwa kaskazini mwa Thogonoi, ambapo tunakuja kupata jitu tena hatari kubwa zaidi, jitu kutomoka upande wa Shaolin Temple, jitu kwa jina la Zing Zing Zing. Hili jitu ni hatari tena kubwa, hatari tena kubwa zaidi. Kumbuka hili jitu lilikuandalia picha kama vile Fear Resha Part 1, na vile vile tukiwa kwenye ruti za introduction pia utalipata jitu tena hatari zaidi, jitu kuchomoka upande wa Kitui. Na hili jitu hapana machezo. Jitu lenyewe ni jina ni Bena wa Marines. Kumbuka huyu ni Ekemoda Edungani. Na nyakati ya Rala salama.
Utashika wapi nishike wapi?
Jitu lilitokwa na wazimu shasha.
Niangalie.
Chekia maneno.
Nikuje wewe kwanza, nikuje hapa wewe.
Jitu lilitokwa na wazimu.
Pinga kazo, kazo. Ama kiapa. Kuta jibu aje kumuongopa.
Itakuwaje? Wapi makofi tafadhali ya Chipukeezy Show. Welcome to Chipukeezy Show. This is the Living Samurai, ladies and gentlemen. Karibu.
We are the only two remaining.
You are the only two remaining.
Mimi naye. Ni vile mimi bado sijapika hiyo level plan.
Karibu. Wapi makofi tafadhali ya Jitu?
Jitu kwa jina la Bena.
Hii kwanza inaitwa Python Fury.
Inaitwa?
Hizo sikupunzi leo.
Hiyo inaitwa Python Fury.
Python Fury.
Kaa chini mdosi. Naomba karibu, karibu sana. Hebu tuonyeshe Python Fury.
Asante sana.
Unaanza na kutafuta balance.
Yes.
Peace in the sela. Unaanza kwanza na kumeditate. Alafu attack. Ungusangi mtu but inakaa ni kama ame. Na hapo umeniweka sikai na huyo master tafadhali.
Kwani unapangaje?
Simuongopi but acha tu mimi prepare something mnaweza up.
Okay.
Kwani unaingizia tena Morio?
Ya mgeni but hapa sikai.
Wapi makofi ya Bena wa Malines bana?
Siingizie.
Utapigwa bana.
Sikuingizia kwa ndiwe ingekuwa wewe. Situation ingekuwa hivi.
Inaeleweka,
But any sina issue.
Nashukuru.
Sinja kuchokoza hapo. Usini tres. Safi.
Ndio.
Ninyau, naomba usonge hapo. Karibu sana.
Asante sana.
You know Kiswahili?
Nakimbia tu.
Ati?
When did you come?
2019.
Yes. Are you a trained karateka?
Yes. I been there like I went to school, same as Jackie Chan.
Yes.
Shaolin Temple.
Yeah.
Yeah, we.
And then my cousin is Bruce Lee.
Au ni uongo huyu jamaa
Wewe pia anatupia.
We cannot be seated in the same room as Bruce Lee.
Manze.
Well, your actions are similar to Bruce Lee, but the way you look, you look like Mr. Bean. Mr. Bean. Bruce Lee, no. Bruce Lee, no.
Yeah. Niko na hotel, the Chinese restaurant.
Yes.
The popular menu is like snake spaghetti.
Hapa Kenya.
Yeah.
Tafadhali.
Hey.
And the another one is which what is called aging snail the steaks, which is, yeah, it's very juicy and tender.
Hapa Kenya. Yes. Snake.
Yeah, I think
Aiza unaingia kwa hoteli unasema ati nyoka cha ati nyoka chafua.
Nipe nyoka chapo.
and crocodile tail and with onion soup is quite nice.
Ati na uniongezee kasupu.
It's a flavor in there.
Snake with onions.
The flavor, yeah.
Snake with ndija ono what yawe.
But and what apart from snakes and who doggy
Which is very ni tamu sana.
Men
dog
Dog, cat sometimes we mix together and then make a puree, like a puree, like a, it's a sweet.
sometimes. Na venye mtaa kuna kuwa na maumbo ya koko mingi, sikiza uko namba yake. I can bring you dogs and cats.
and cats.
Tuko na maumbwa koko mingi aje huko mtaa bana.
Muzi supply.
Yes, unaweza supply. Ama mwezi kula umbwa koko.
Yeah, I think right now is supplier is very few, so we are welcoming you to supply.
Yes. Pigeni huyu mjaina makofi tafadhali, atamaliza umbwa zenu zote. Thank you so much, bro, for coming. Be blessed.
Yeah, asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.
We will meet at the Samurai Festival.
Yes.
Yeah, me I'll come to the
See you there. Tuonane.
Tuonane.
hotel. Tukule hapo kaugali Bosco.
Asante sana.
Asante sana.
Wapi makofi yake tafadhali? Wale wananitizama nyumbani, ya nyumbani ni gani? Nasema karibuni sana wale wanaoendelea kututizama nyumbani. Welcome to the Chipukeezy Show. Today we have an amazing show lined up for you. Master, by the way, Katelo, you know, today karibu sana.
Yeah, man.
Njoo hapa tafadhali. Njoo hapa tupige gumzo jameni, manake unajua leo ni national holiday.
Leo ni holiday bana.
Songa songa hapo tusikaribiane sana. Kaa mbali na mimi kidogo.
Unataki Leo nasema leo ni holiday.
Sitaki mambo ya nini. Leo ni siku ya kupanda miti.
Leo ni kuserereka mbaya.
Lakini tulikuwa tumewekewa hii holiday ndio tupande miti. Serikali inapanga, the government of Kenya is planning to plant 15 billion trees.
Yes. 15 billion trees za jaba ziko included hapo.
By
Za jaba zinafaa zikuwe kaa 1 million hivi hapo ama 2 million, 5 million. Ama hata hizo 15 billion zote zikuwe za jaba. Si bora zinaleta forest cover.
Sasa tunashukuru sana waziri kwa kutupatia holiday.
Ndio.
Natumai sana watu wote wale, I hope.
Na akwange anafanya hivyo sana sana bana.
Lakini wacha nikwambie kitu moja. Hii story yote, especially hii sherehe ya leo tumefanya leo, ni sherehe muhimu sana. Na unajua lazima tuanze kuongelea hizi vitu juu sisi ni watu tuko kwa TV. Na nimeambiwa lazima tukue watu ambao wako na maoni.
Ni kweli.
Kuna kitu inaendelea inaitwa climate change.
Tuende Kamulu uone sola inawaka hiyo area.
Manze.
Kamulu. Kamulu unajua unaweza fua duvet 5 jioni na mjifunike hiyo duvet bado magizani. Sola inawaka hiyo area. Kamulu Joska kuna waka huko ndio climate change wanaisikizia.
Sijui kama umekuwa ukiona kitu imekuwa kihappen hizi flood since ianze. Kuna video nataka uone hapa.
Bunduki nitapea wewe baadaye.
Bunduki atapewa baadaye. Huyu jamaa ana record ni Mkamba. Ngoja usikie vile anachocha.
Bunduki ndio hii, wewe hii bunduki ni nzito. Haya, bunduki ndio hiyo. Haya.
Ni kama Mkamba.
Haya, good, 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 good.
Sikia. Sikia, wewe ni Mkamba. Wakamba wanapenda kuhype sana.
Natembea tu pole pole tu.
Yeah. Huyu polisi mwenye mnapigia makofi hapa.
No, stop.
Sawa, alifikisha watoto wakasoma mtihani. Kati ya watoto kwenda kusoma mtihani wapite na life yake gani more important? Una record tu mtu anaenda kudedi ukimrecord, ukimuhype.
Juu by then ni dakika moja hiyo story ingeenda mbaya.
Situation Mandera by the way is very bad. This hii story tunapiga hapa Modesto ni story serious sana. Hebu tuoneshe hiyo story ya Mandera. Tusicheze na hii story ya maji. We are in Africa.
Manze.
Unaona?
Bana.
Na vile kuko ndio kuko. Tuta develop nchi yetu pole pole, but also I think that this is a chance for us as a people. Mahali popote penye pame flood sahi, tuangalie tuone basi tunaweza fanyaje next time. Unajua mi by then niligrow ya mahali kama hapa Ukambani hapo Kaumoni hapo Tala hapo.
Hapo Tala.
Mahali tulikuwa tunaishi kulikuwa kukinyesha, mimi story ya kuvaa viatu nimesahau.
Bana.
And you know, sahi kuna barabara nini kuko better, but we can prepare better. Yeah.
Lakini unajua bado unasikia tuliombea mvua. Unapata Mungu amewazidishia baraka hadi inakuwa floods.
Hizi maombi ni zile zimeombewa.
Ayo usikiangiria unachikiria ya kuweka maombi, unaweza maombi hata mnaweza pata umewekwa kasa, kuweka kasa kukuja hata watu ngiri 5 waombe na labda tu ni maombi ya mtu mmoja tu ndio itasikizwa.
Itasikizwa.
So unaweza pata kwa hiyo jeshi yenye aliitana, hakukosa mtu mmoja.
Oh, kuna mtu mmoja aliomba.
Kuna mtu mmoja mwenye aliomba tu, yani huyu jaja akamsikia akasema
Unajua sijaelewanga riba ya nini ukwa gani, riba ya hiyo crusade, kwa nini watu huletwa wengi pamoja?
si ndio tuna balance, unacheki, si watu wote labda wanaweza sikizwa, unacheki kuna watu wenye wamenini, so ukiweka hivyo mbogi, kuna kuja labda mtu mmoja mwenye anasikizwa na jaja.
Alafu unaleta agenda, unasema mvua.
Unakuja unaleta agenda unasema mvua.
Hizi vitu zote zinarudi kwa economy. Nimesema economy iko juu kama hiyo floods za Wajir.
Economy nayo ni mbaya.
Eh? Na nataka hii kamera ya nyumbani tafadhali.
Economy? Si ati hata before hata kamera ya nyumbani murio wako Zack.
Eh?
Zack.
Huyu nani?
Zakayo.
Huyu nani?
Nani? Mkuu.
Bana, mzito.
Mzito.
Banja na yeye bana, mwambie kwa ground ni kunare bana kwanza hata kidogo jo bana ati.
Bana. Mi kwanza niliamka hivi nasikia kuwa ngiriso, nikasema ai.
Bana. Sahi ID wewe
Acha nikae.
Kuoa ni ngiriso?
una
Kuoa marriage certificate?
Ai.
Ni kwanza wewe uko na shida sana wewe.
Unashindwa. Kwani unaoa mtu ni mtoto wa gava umeoa? Una imagine utoe mahari, wazazi wakuitishe ngiriso mbili ya mahari, sawa? Baba na mama. Alafu bado gava nikaa tuseme si ati naunguza, nikaa bado ni mtoe wao chini ya maji, wakuitishe ngiri ingine so. Hizo ni ngiriso tatu.
Bana.
Nyumba ya ngiri tano inanilemea kulipa ngiriso tatu nitoe wapi?
Bado utakuja kulisha watu kwa hiyo harusi yako, bado hujahesabu cost ya harusi. Kwani sasa ngiriso kwani mdemu tunapatiwa na gava, mdemu anatoka Kenjen.
Alafu
Mdemu ana
usikimieri ni benduzi nikwe nalala nayo.
bana.
Wewe ni nini inakufinya sana?
Si uchumi tu yote jumla.
Eh?
Uchumi yote jumla.
Huyu amesema ndoa. Wewe uko na ID?
Mimi hizo zote ndoa, ID, unga, stima, petroli, kila kitu.
Lakini nimeona president ametuambia tuna live beyond our means. Hamjasikia akituambia hivyo? Ametuambia Kenya.
Aje.
Beyond our means,
Hiyo
Hebu break down your point.
kuishi beyond my means ni kumaanishaje?
inamaanisha, wacha ni kumaanisha tuseme wewe ni mzee unafaa kuishi Kayole. Lakini umejikaza unaishi Lavington. Unaona? So una live beyond your means kwa sababu pesa yenye unalipa nyumba huko Lavington.
Mi watu wengine tuna live below our means, hata wacha beyond our means.
Man.
Watu wengine wako below their means. Watu wenye wanafanya beyond their means ni watu chache.
Vile COVID ilikuja, mimi nilikuwa ninakaa na kidosi huko kwa wadosi huko. Nina spend pesa mingi sana per month. Over 200,000. Nikakaa for 1 year. Nikaona hapa vile nimesota hapa. Ni kwa nini nimesota? Nikaenda nikaomba, nikajitafuta, nikarealize, ai, ni kama nina live beyond my means. So nikajiuliza, ku live beyond my means ni kufanya nini? Nikajiambia, oh, natafuta pesa nilipe tu rent na niishi maisha. Nikasema, oh, so ndio nisifanye hivyo, nifanye aje? Nikarudi Geshagi. Nikarudi Tala, nikakaa 1 year. Nikiwa hapo 1 year, nikapigiwa simu ya America nikiwa hapo, naingia kwa mtandao naona mnauliza, where did Chipukeezy go? Naona wengine wanasema Chipukeezy has gone mad. Wengine wanasema Chipukeezy is sick.
Nakumbuka hiyo time.
Unakumbuka?
Mi hadi nilikuwa nikutoke kidogo.
Ilikuwa ni beyond my means, buda. So mi niko huko kwa kijiji, ninaishi within my means. Niko kwa village, ninashinda hapo na rafiki zangu, tunakula muthokoi. Nikitaka kukuja Nairobi, nachukua hapo mati ya soo mbili, inakuja Kanairo. So hiyo ndo kitu tunaambiwa maybe tufanye kama nchi.
Kwa kuna watu wanaishi ka uko na mamdemu wawili, hiyo ni beyond your means. Utafute mjamo ukipitisha mmoja.
Kama si juzi juzi nilikuwa na date, nilikuwa naishi kumbe beyond my limits. Nimekuja kujua after miaka 2.
But hadi kudate bado unaweza kuwa unaishi beyond your means. Kudate yenyewe.
Hiyo ni ukweli. Juu hiyo ni decision nyingine pia mimi nilimake at some point. Niliona ilifika mahali nikaona hii ukikuwa na dem, ukipiga tu simu, hello? Hello, hi. Bro, hiyo
Kwanza ukishasikianga hi baby, hiyo ni mangondo.
Ushatuma simiti tatu. Simiti tatu ungekuwa umejenga area.
Simiti ndio hiyo. Ndio hiyo.
Chipukeezy Show. Chipukeezy Show.
Bena alikuwa ameniambia akona wacha Bena naona ni kama anakuja na wageni. Muondokee Katelo.
Aya.
Master. Kunaendaje hapa?
Tulia.
Kumbe
Karibu sana.
Ndo tumeland sai Caplight.
Huyu nani umeleta hapa?
Ai, na nilijua utakuja kutoa uradi.
Au si
Mimi nakutambua msee, ulikuwa ulete uradi.
ati ndo nilikuwa nakwambia wanataka kurundi.
Lakini unajua usilete wazungu hapa bila kutuambia. Unajua watu watakuja kutucolonize tena wewe.
Si
Ati nita colonize na umeshani colonize.
Sasa wewe umeenda wewe umekuja na
Mimi umesha colonize bana, so unasikia? Umeanza kucolonize wazungu sasa.
Sasa unatuletea mzungu anaongea Kiswahili. Wapi makofi tafadhali, ladies and gentlemen.
usikii
Ai. Ni mlami ana kumbe ni mlami wa area rada ni aje?
amenikon
Mimi niko fit.
na
Uko best.
Niko best.
umenikon wai.
Ai, hebu kula tano kwanza hadi bana.
Chibu.
Ai.
Chibu, hapa kuna ndo zangu zimekulio. Mimi nimeambiwa it's an Englishman, mtapitia ndi translator. Sasa hiyo ndo ya translator alafu.
Sasa ndio umejulia hapa kimekuramba.
Mimi si nimenoi hapa andi anafanya andi na nchipozi kizungu na andi sino. Ati nikimwonyesha direction ati nini?
Amen.
Bro.
Lakini hapa anadanganya, anasema do yake imekuliwa na hana do. Sasa ni aje?
Okay, safi.
Lakini unajua huyu ile ukweli. Unajua sisi kwetu Ukambani, huyu ni wa kwetu kwa village. Ukionekana na mzungu, yani wewe maisha yako, yani ume kama Beno unaonaje?
Si ndio? Kosi kama amenyamaza hivi tunajistress.
Huyu ni CIA.
Hello, how are you? Na kumbe andi ni mtu unauliza we landa safi.
Yaani lazima Mkenya akiolewa na mzungu lazima kuwa mzee.
Zinakuanga tu mbaba fulani.
Sina kwa hatujaiona. Ai kijana sasa.
Wewe si mzuri.
Bro.
Wewe si mzuri. Lazima kuwa uncle, lazima kuwa ndugu.
No bro, but hata pia wewe umeona hizo harusi
Ni sawa tu.
Au hizo hatujaiona kijana, hatujaiona youth man hapo.
Ni sawa tu. Ni sawa tu.
Kwani ma youth man huko?
ni wababa tu fulani sura mbaya mbaya tu ndio naonanga tu.
So wazungu wanakuanga na sura mbaya sasa
No, but for real, no, kitu mnakuanga nayo ni mapua. Mapua ni
na tunaongea nayo.
Who are you? Umetoka wapi? What are you doing here?
Aya, sasa mimi nilikuja kwanza lini? 2009 nililand ya kwanza. Alafu nilihama hapa to 2012. I think 2012 ndio nilihama.
2012.
Nilikuwa like 21. Sasa nimekaa like 12 years hapa.
21 years. Walikuwa wanasema watu kama wewe, hata vile unajifanya hapa wewe ni mzungu anaongea Kiswahili, hatuwezi kubali. Wewe ni mzungu wa ukweli na we feel like you guys have a plan to colonize us again.
Unatuspy.
Wewe unatuspy. Wewe
Umekuja kusoma rada.
Nasema mi ni FBI.
Unatusomasoma unawapikisia.
Eh?
Mi ni FBI.
Kutoka Mayolo ukikam Kenya uliamua nini? Kwa nini uliamua Kenya?
Me I say, unajua, I think Kenya chose me, like me siku choose Kenya.
Eh. Eh.
Like nilikuja tu and I'm like, ai, hapa ni home. Like sijawahi, like okay, maisha huko ni soft. Siwezi
Maisha ya huku ni soft.
Soft.
Huku.
Ya huko.
Oh.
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 Ona vile wameshangaa.
Ndio kwani tunaishingi wapi?
Ai, unajua maisha ni ngumu vile vile umeshangaa. Hey.
Ai, lakini wewe pia hufai kulia bana. Mlami unaliaje pia si tukilia?
Na kwanza ndola pile iko juu kwanza.
Iko nini?
Hata hawa wametoka kunivuruga hapa sahi.
Bana. Na kunya hata tuwezi ukikuja huku tuwezi badilisha citizenship.
Hey, lakini maisha ni ngumu.
Huku Kenya.
Hey, so umepiga story ya economy nini nini? We, ni ngumu.
Hebu chezea kwanza huyu mzungu uone alikuwa mpaka kwa mtandao akivuruga akisema maisha ni ngumu.
We, utafanya William anifukuze wewe.
Kidogo tu hivi nikuwe Mkenya alafu unaweka 2000 for identification. Nilipe 2000 ID card. Nijikute.
Sasa jana ilikuwa free, juzi ilikuwa free na sasa
Bana. Sasa utakuwa uko form 4.
Hapana, lakini unaona kama
Mwaka yako ya form 4 una save pocket money utoke kuchukua nayo ID.
bana.
hapana, lakini unaona hapana Katelo.
Sasa mtu mimi hata sasa ndi kuchukua ID nakwambia nitailaminate nibandike hapo kwa haitakuwa inatoka wallahi.
Anasema si serikali, usikie vile anatetea.
No, but unajua sasa si hawa kama sasa huyu si hizo vitu zao za citizenship.
Kwani
Sio ni pesa ilikuwa inaenda hivyo. Si lazima tukule pesa ya wazungu wewe.
Wachana ma citizenship sasa sisi.
Tukirudi hiyo pande nyingine. Si unajua sheria nayo inauma pande zote. Ikiuma mkoloni inauma pia.
So already uko na India ama ndo uko na njiplan?
Hii accent yake sasa ni kama kuna accent yake na pia akona accent yako
Si
Huyu jamaa huyu ni Mkamba tu, ni fala tu fulani tu.
ameunganisha. Ai, lakini Wakamba hawapotezi accent hata wakiwa majuu. We
Haiwezi ongea na hiyo Ukamba. Huyu unafikiri anaweza ongea na accent kama yako?
ajaribu.
But bro, tell me, from where are you from? Are you from UK, US?
Mimi natoka UK.
Ah, UK.
Yeah. Just north of Manchester.
UK hao ndio walikuja wakadiscover, hao ndio walidiscover Mombasa.
Will discover Mombasa. Zote hata Lake Bogoria, Lake Ma.
Kwani haikukua? Silikuwa.
Lakini si watu wenu, watu wenu
Ni mlitupima, mnakuja hapa mnatupima ati mmediscover lake. Si ilikuwa hapo.
alafu wanaingia Kiambu, wanaita lake ya Kiambu jina ya kwao.
Hii ni ufala ingine yenye.
Wanaita jina ya kwenyu. Mnaenda mnatafuta waterfall mnaita jina ya kwenyu.
Huko kwenu unajuana na Rashford?
Hii ndio shida. Unajua nyinyi mnafikiria tunajuana na kila mtu.
Si kila mzungu anajuana na rafiki yake.
Sasa kwanza Rashford si mzungu tena. Si Rashford ni black wa huko. Ama mzungu inamaanisha nini?
Oh, huyu ni Mluya. Si wewe ni Mluya pia kiplani. Rashford ni Mluya eh?
Rashford ni.
Huyu ni Mjaka.
Wow, but it's
Lakini sasa vitu zingine mnawezanga kufanyaje kama sahii unawezaje chukua mzinga na unanga wazungu akiwa na tabia, unaweza chukua mzinga ikae kwa nyumba 3 weeks ati unakatanga tu kadogo kadogo aje, unawezaje kaa na kitu kaa hiyo kwa nini?
Mnasema wewe ukinunua mzinga
Haiwezi kosa kula. Inakaaje sasa kwa nyumba moja na lazima Mkenya amalizane nayo tu the same day.
Unamalizana nayo the same day.
Alafu
Mkenya ama wewe?
Hapana, ushaona nani anaenda kwake unapata ati mori ati venye wanawekanga TV ka glass ati kwa nyumba ati anatoa ati kichupa hadi anafungulia na kupiga katota anarudisha. Kenya ni inatoka ka imetoka ikitokanga.
Huyu apelekwe hii. Si unakada muna nini huyu hii ni kama.
Nakada, eh? Huyu anahitaji mambo. Hiyo ni ukweli. Hiyo bro, do Nakada tafadhali, hata tuko na masponsor hapa wanasema
Ah, wala mimi ni venye wanakuwa na culture zingine hazielewi. Mimi naona siku ingine documentary ati kuna forest fire kuna chomeka. Watu wanakuja kuseviwa na helicopter. Mzungu anasema ati hawezi enda ati aache dogi zake.
Imagine. Wewe uko hivyo ama ni nini hiyo inakuanga? Kwa nini mna
Mi budangu najua kwa kuwa na ngori anaweza nitoka hadi anaweza niacha hadi akisikia hadi anaokolewa.
Tupatane tau archives.
Tupatane ta watu ati hawezi acha dogi ati I couldn't leave my dogs. Mko na culture ingine nini sana?
I was watching a movie one time with my small brother.
Yeah.
Hiyo kitu anasema. So kwa hiyo movie kulikuwa na a white kid.
Yeah.
Anapigia mamake akimwambia, "Hello mommy, I wanna kill myself. Mommy, I wanna die. Mommy, you don't love me. You didn't kiss me good morning. Mommy, I wanna die." And then mamake akaanza kumbembeleza anamwambia, "Don't do it, Shanice, don't do it.
No.
Think about," ilikuwa Muamerika. "Think about the US. Think about the country. Think about your rabbits." Alafu sasa huyo mtoto hakujiua. The next day, juu ya hiyo sungura.
Juu ya sungura.
Next day brother yangu akaona, na hii ndio tofauti yetu na nyinyi wazungu. Brother yangu akaona atapigia mamangu amwambie the same nonsense. Ati, "Hello mom, nataka kujinyonga, I want to kill myself. Nyie leo hamunipendi." Madhe akamwambia, tulikuwa tunapika supper. Madhe akamwambia, akasema, "Hold on kidogo Chipukeezy, punguza sahani moja, kuna mtu anakufa saa hii."
Nilete kamba.
Na unajua
Alikuja nyumbani. Bro, let me ask you. Ukitembea hapa Kenya, when you walk around, you meet with the... First of all, why are you naming your kids Luhya kids, Luhya names? Na kwa nini unaitwa Wanyonyi?
So ni Waluhya.
Nani alikuita hiyo jina?
Okay, Wanyonyi, okay, my kids are half Luhya, so they need Luhya names.
Are you married to a Kenyan?
Yeah, their mom is a Luhya.
Yes.
So,
Sister, big up mtu wangu.
then I think ilikuwa tu kwa content moja. Bishi yangu alikuwa na Wanyonyi, Wanyonyi, alafu jina ilistick tu.
You know what he's trying to do? Huyu mjamaa ni mjanja sana. Nimemuelewa sasa. Masikia wife ni Mluya, si ndio? So aliona kitu Barack Obama walifanya the senior. Sasa anajaribu kutafuta hivyo na Waluya.
Tuko na plan by the way. Unajua ni mi niko na twins. Sasa plan ni moja kuwe preso ya Kenya, moja kuwe prime minister ya UK. Tuko sorted.
Ni mahesabu.
Ai,
Tuko sorted.
bana.
Alafu huyu mzee nimesikia amesema kwa maisha ni soft. Si hata utupunze. So as your ways.
Sasa ukienda huko na hiyo kikamba yako yote utasurvive aje?
Tutatry kizungu. Sina njua proverbs, nouns nini.
Mama,
Adjectives.
Tusaidie bro. Sisi tunajua kwamba wazungu wanakuanga na pesa ya donation.
kusaidia nini? Wewe unajua hata so hujawahi patana na mzungu mwenye amesota?
Tudonatie. Hakuna kusota, umesota.
Hakuna.
Hujapatana na mzungu amesota?
Bado, bado tumeona wewe apart from kukuja ukachukua wasichana wetu,
Hujawahi? Leo umepatana na yeye. Sikia huyu.
pia wewe unatufanyia content creation. How is that journey like?
Iko sawa, like haiko kwa plan, ilikujia tu like by the way. Kuna siku moja nilishangaa tu nimeenda viral. Sasa maisha haijawahi rudi normal. Niko tu kila mahali unajua before ilikuwa watu wanakuita mzungu mzungu, ilikuwa inanisinya. Sasa ni jina tu ya usanii.
Mmeelewana?
Mlami Mwitu iko sawa.
Mlami mwitu. Na ile ukweli wale wananitizama nyumbani, ninaweza kuhakikisha huyu Mlami ni mwitu
Ni mwitu.
Ni Mwitu.
kabisa. Kabisa.
Ni ule aponda mbo. Ni wa budget ya chini.
Mafans wako wengi wa online wako Kenya ama wako UK?
Wako Kenya kabisa.
Wa Kenya, eh?
Like 98%. UK ni wachache sana.
Kuna magari ulituletea huku, Malamborghini, Maferrari, ukakuja kipindi sarakasi. What was that all about?
Ai, hii ilikuwa sijui, okay, hii haikuwa ilikuwa like One Life Rally sasa. Hawa ndio wazungu unafaa kuombea hao pesa.
One Life Rally. Si unisaidie kwanza, mimi niko na shule iko, si tu connect.
Si tu connect sasa basi.
Sasa wako na maferrari sijui ni 200 million.
Bro, si tuongelee, uende uambie sisi ni watu wazuri.
Mi siwajui.
Ama hata
Haujui hao wazungu?
Afadhali Rashford bana. Mi siwajui watu wa maferrari.
usikini connect tu mahali hata kaa ni kusafisha ipi kwa pisi na huko najua late kandi iko juu.
Kusafisha.
Lakini wewe si uko na kazi hapa sasa, unaanza kuomba kazi zingine ukasapishe kwa ofisi na uko na kazi hapa vizuri. Wacha aibu wewe.
Op.
Oh, niache kusound desperate.
Sasa unaomba kazi ya kusafisha huko na uko studio.
Oh, sabi.
Hii accent inaniua. Inanikumbusha niko na friend UK, ni Mkamba, amekuwa huko for like 15 years. Bado ako na hiyo accent kabisa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Christine.
Christina, shikilia hapo.
Na watoto wake wanaitwa Njef, Njanis na huyu mwingine na Njak. Na bado wanasema Njef.
Wote ni Wakamba. Wako UK. Yaani tuko na Wakamba wako UK, tuwapigieni makofi.
Njef. Wapigia makofi by the way.
Representing.
Jeff na UK, shikilieni sana hapo. Bro, sisi tunafurahia sana kukuhave to our show.
Asante.
You are a great person because I like the fact that you came to Kenya and you became one of our own. You're now family.
Yes.
I think the world is moving there. World ina move mahali penye mzungu, Mkenya, Mwafrika, Mjapanese, Mkamba, Mjaluo. Sisi ni kitu moja.
Yeah.
So sisi tukiona umeimpress culture yetu, at least wewe unajua nilienda huko kwenu one time. And people had this mentality that here in Kenya, we normally talk with animals, we run around naked, we do all those crazy things.
Wanadhania sisi ni Masai sisi wote.
Mnafikanga sisi ni Masai si wote. So to see you come back here and love our country, love our people, si tumpigie ni makofi bwana.
Yeah.
Mlami. Chipu, niko na ombi. Unajua hizo zingine amekataa akasema iwezi. Si usaidie ndugu zetu. Kanwele unakapanyanga watu. Kanwele nini nini. Ama nikusaliwa ipo.
Si nywele amezaliwa hivyo.
Wewe naongea nini huyu?
Oh my.
He said, anasema ati nywele yako utusaidie sisi, nywele yako yetu ikae kama yako.
Mi na grow alafu nikate niuze kama human hair. Hii ni 50K bwana.
Ala.
Tumesema mzungu, hakuna mzungu amesota ndio huyu. Hii ni biashara, hii si style.
Kwa hivyo hiyo jeans ukiwa tu na hizo jeans ni investment unasaliwa nayo.
Hii ni mboka hii.
So unaona huyu vile unapanda mahindi, ye upanda nywele tu.
Hii ni ma 50K
Ana
Kwa hivyo nikicheza na nywele yako hapo nimekumaliza kibiashara.
hapa. Usicheze na hii ni pesa bana.
Tafuta hiyo recipe, tafuta hiyo recipe.
Mtatafuta ako ka recipe lakini pia uchunge usiingie ndani. Wau nini?
Utanyolewa.
Wau nyoa.
Wakate nywele wakimbia nayo.
Umeingia Kayole?
I think so.
Umeingia?
Na uka survive?
Nadhani. So bado niko hai.
Twende lini kwetu Ukambani?
Twende hata saa hii.
No, I'm serious because I would want to.
So nyinyi ni ma night runners, saa hizi ni usiku, si twende.
Hapo ama kuingia personal.
Hapo nimekuboa.
Yaani vako yenye ishajulikana hadi na Walami. Mume export hii nini basi hii.
Yaani andi naona ni kama by the time wana land airport wanakuanga wasample kiwa down.
Washapatiwa briefing.
The do's and the don'ts. The things to a point or people to a point because you amenoiyawe.
No bro. Wewe endelea, tupeleke kwa break tafadhali.
Oyo oyo wadau, keep on watching Chipukeezy Show. We'll be right back after the break.
Chipukeezy Show. Chipukeezy Show.
I hope you're enjoying the Chipukeezy Show. Next up, we have one of the most amazing gospel artists in the whole nation of Kenya, the wonderful Size 8.
Asante sana Mladha, wale wanatutizama mbinguni na nyumbani tafadhali, hivi ndio watu mwitu watakuwa wanakaa. So thank you so much my brother for coming.
Shukran.
And by the way, do you know mimi sikuangi Mkenya, mimi ni mzungu kutoka Portugal.
Kutoka wapi? Portugal.
But then on a serious note guys, mimi I'm not an original African. You know my grandmother was his parents were from were half Kambas and half Portuguese. Hawa ni wazungu wawili mnaona hapa.
Hakuna mzungu hapa.
Ulizeni watu wa kwetu Malindas, munisaidie kupiga hii propaganda that we are white people from Portugal.
Sawa. Wacha tuamini tu, wacha tuamini.
Asante sana bro. Nashukuru sana. Thank you so much for coming. Barikiwe sana, niwachie hii. Pigieni mdosi makofi tafadhali. Mabibi na mabwana, kama vile tulivyokuwa tumesikia, nataka kuchukua fursa hii. Wewe mtumishi wa Bwana anakuja kwenye nyumba, tafadhali kaa na heshima bwana. Ukisikia Size 8 anakuja unakaa kama mtu ako na discipline. Mko tayari?
Ladies and gentlemen, wapi makofi shangwe za my big sister, ama ni mimi mkubwa Size 8, tafadhali. Tafadhali endeleeni kuongeza Size 8 makofi tafadhali.
Wamechoka, wamechoka.
Umechoka nini?
Tunaombea Holy Ghost fire.
Fire! Katika jina la Yesu.
Yes.
I'm so happy Size 8, first of all.
I'm happy.
Karibu sana.
Hey, mheshimiwa, ama nikuite nani, mkurugenzi, ama nikuite chairman, nikuite nini?
Hapana. Hapana, hapana.
Mheshimiwa, nasema hivi, Mr. President, wale wanapita pale ni ulilearn wapi hiyo kitu by the way?
Ni kipindi my friend. Wacha nikwambie, poverty ni mbaya. Size 8.
The first time nilisikia kufanya hivyo, hiyo ni Chipu.
Poverty. Ukipewa mic unasema no, no.
Hebu asemee tu tena.
Mheshimiwa Rais anayepita mbele yako si mwingine bali ni Size 8 ambaye amekuwa nasi. Unajua, nilienda nikaona hapo kitu yenye hawataki sana ni urasta na usanii mob.
Oh, so ukago level yao ama uchujwe.
Nikago hapo level yao. Kaa ni mbaya ni mbaya.
But we're so proud of you.
Thank you so much.
Yes, we are so.
Unajua mimi nikianza comedy, ulikuwa comedy is a new thing.
Yeah.
So nobody knows levels. So then ikakuwa kwa usanii sasa nyinyi. Ukiona Size 8 ako kwa concert, unajua hiyo concert sasa ndio wasanii wako. So mimi kwa career yangu nimefanya na wewe show kama over 20.
Mingi. Mingi sana.
Na zote nilikuwa nikikam kufanya zazo zote unaanza kuniombea.
So unajua
Na haulikuwa bado hujaokoka. So shida ilikuwanga mimi saa hiyo nafikiria nime make it. Nimekuja nikafika mahali unafanyia show. Unaniambia Chipukeezy, unajua ukiendelea hivyo vile unaendelea utatoboa. Sasa nashindwa, si nishatoboa already. Kwani hapa mahali niko ni wapi?
Ni kuona mbele, ni kuona mbele. Kukuwa na a vision, a bigger vision. Because hata mi sijafika. The moment, acha nikwambie, the moment una feel umearrive, downfall yako inaanza.
Yes.
Because there's always, nikaa kwa Bible tunaambiwangwa tuna pursue kuwa ka Christ every single time, na huwezi achieve your perfection until Christ akuwe revealed. Bado na feel kuna so much sija achieve na siwezi anza kufura kichwa na niwe na kiburi just because God has given me a certain dominion in Kenya. There's Africa to conquer. You understand? I'll give you an example of Lupita. You've put her there.
Yes.
She has gone beyond borders, gone beyond what we can think, yet to her, kuna watu she still looks up to.
Bado hajafika.
Bado hajafika. Sasa imagine mi nikisema nimefika na ule atasema
But na utanikubalia nikikuita Linet.
sema niite tu.
Kitu moja ninataka unisaidie ni understand, because personally I know I've gone through a lot of process.
Yes.
When I look at you preaching today, I see a process.
Yes.
Then I'm like, maybe for you to be able to preach to us like the way you do today, you had to go through that process.
Yes.
But then again, hii process tunaitanga process ya shetani. Hiyo ndio swali yangu.
Si process ya shetani. Me, okay, let me say, there is a godly process and there is a prodigal son. Pale nikiimba vidonge, I was a prodigal son.
But Size 8 ni talent.
No, huwezi imba uchi na unatwerk na unasema ni talent. Unapeleka watu kwa shetani. Unaendelewa? That is misusing talent. And you see, that time, mimi nimezaliwa church, Chipo. Mi nikifanya hizo vitu, si ati sikuwa najua Kenya na do.
Ulikuwa
Mi nimezaliwa church, nilianza kupreach nikiwa na 9 years.
wow.
Nilianza kupreach nilianza kudance kwa stage pale Maringo. Sijui kama watu wanajua Marish, pale karibu na Jerry.
Marish.
Nilianza kuimba kwa church, kwa crusades nikiwa na 9 years. Ukubali ukatae shauri yako, Yesu ni Bwana. Sijui kama unakumbuka, unakumbuka Makoma?
Najua hiyo song. Makoma Paul.
Makoma. Huyu si wa kanisa. Nani anakumbuka Makoma huku?
I know that song. I know that song.
Na pesi ya Makoma. Na pesi, wewe kwenda, wachana na huyu. Huyu tulimpoteza kitambo.
Yesu ni Bwana.
Sasa, so, You see, I was going
Na pesio na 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 yo.
temandang bas hapo sasa. So mi nilikuwa kwa process poa. Ile process nilikuwa napitishwa, si as in God aliallow ni face poverty, sikuanga hata na sanitary towels.
Ukiwa msichana mdogo.
Nikiwa msichana mdogo, tukiwa high school, Edith Kimani, Jackie Maribe, au ndo walikuwa wananileteanga shopping, sanitary towels. That was a process.
What do you mean?
Yes.
Edith Kimani?
Edith Kimani, Jackie Maribe, we were in the same.
Jackie Maribe?
Yes, we were in this. Actually, Jackie tulikuwa dorm mates. Yes, hata juzi nilikuwa namwambia Jackie, manze ulinisort nikiwa high school. So we were all in Kifaru House in State House Girls.
Wow. Yes. Yes.
Edith, Jackie Maribe, me, another girl called Mercy, and another one. Asijui au aliendanga wapi, but I think Mercy is working for another company. So all my friends were well together. They were doing well. Na mi sina kitu. That was a godly process. Because God alikuwa ananiteach, Linet, it will come a time where I will lift you and you'll have to be there for people. You understand? But venye God alinifa, by then nilitoka State House, nikapata full scholarship to a very prestigious school. Kwenda hiyo shule nikapotea.
Ukakuwa sasa ndio huo sasa. Leo kutawaka moto.
Ni kabisa. Nilikuwa napiga hiyo rave. Hata naonanga watu wakipiga naona sasa hii ni utoto.
Una bado
Hii ni utoto mnafanya, by the way, muokoke tu. So hapo ndo nili lose. God alini elevate nika lose track.
Uliingiaje kwa music?
Sa venye nili lost, venye nili graduate nikamaliza, nilifanya form 5 and 6, that's year 13, year 12 and 13 in that school. And nikapata AAB, nikaitwa a very prestigious school in UK, but siku raise, I couldn't, I was given half scholarship. I couldn't raise the other half. So hapo ndo niliachana na God kabisa.
Na ukaingia sasa kwa sherehe.
Niliambia we God kwenda huko. Na nikaenda, was it Tusker Project Fame?
Yes.
Nikaenda auditions, nikakutana huko na Clemo, and the rest is history.
That's a very not deep but interesting journey. Because haujaanza.
Sijaanza.
Sasa maisha ndio Size 8. Sasa senye tunafikiria Safaricom concert yote mzima Size 8 number 1. Then unakuja unatuambia sasa hata nimewacha hiyo ninaanza tena.
Unajua kwa nini? Kuna kitu, kuna falsehood iko kwa hii world. People think fame and money is everything.
That's true.
Ask the richest person.
Ask the most famous one about fame.
Ask the most famous person. Ask the most richest person. People think if I get money, if I become rich, I've got it. At that time ndo niamue kuokoka, I had gotten what I was looking for. I was looking for fame. I was looking for money because kwetu maskini ilikuwa maskini imeshika, yani imeshika poa. Fika place nikahama kule nilikuwa, si ati niliinuka kidogo. At least nikaenda South, nikaenda Buru, nikatoka Buru, nikaenda South B.
Wewe ulikuwa neighbor wangu at some point by the way.
Nikaenda South B, naishi kwa penthouse South B, maisha ni fine fine, unajua. So ikafika place mpaka ni mashow, alafu mashow zilikuwa nilikuwa nafika tu home na change bag.
Mashondo hizo. Ma awards.
Natoka, yani nilikuwa tu sikuwa naishingia hata kwa hiyo hao. Nilikuwa naingia tu na change bag show ingine. Sijui road show, sijui nini. Niko na endorsements sijui ngapi, niko kwa TV show sijui ngapi, but nilikuwa nalia daily.
That is what I want to hear.
Nilikuwa nalia daily.
Wow.
Because the more I rose, the more fake people became around me. Even people who I was dating, they were not after. Kwanza that was the most painful thing. Mi nakuanga msee, nikiwa na msee, niko na msee. Yaani sina hizi kata, unajua? So unapata machali, they want Size 8, they don't want Linet. So nilifika place, mi ni mdemu young, sijai experience kitu kaa hii. Maboy, they just want to use you like a trophy. Yani, when he added trophies to their cars.
Ukienda kusema niko na Benz.
Niko na Benz, niko na Size 8, niko na Benz.
By the way, Size 8, Size 8 alipitia hapa jana.
Unajua venye maboys tunakuanga na ufala by the way. Ati hebu cheki nani yako kwa dial yangu.
Nataka
So unajua mimi nilikuwa sija experience hiyo kitu. So for me ilini hit hard. Nilikuanga pale sina tabu. Kuna place nilikuanga napenda kwenda Nairobi West. Nilikuwa naenda nakaa hapo. Imagine all this time nilikiimba secular, sikuwa nakunywa pombe. Nikajikuta niko sina tabu na pombe. Saa 5 ya asubuhi peke yangu.
Peke yako.
Peke yangu.
Sasa wewe ni superstar.
Alafu kila time kwa hao nina tei. Niko yani kapombe lazima kakae hapo kwa hao peke yangu.
Nakunywa, nika notice, ai, hii pesa ni ya nini?
The reason why stories like those are told is so that zisaidie mtu mwingine mahali. Yani unasema hiyo kitu, ningekuwa mtu emotional, ningelia. Because you know why? I can relate.
Yeah, good.
Hata huyu ndugu yangu ako hapa nyuma yangu akianza kukufungulia roho atakwambia. But I can relate when you say that, and now I understand why you came into salvation, because that's the journey we want to go.
Bana.
But I want to add value and say, even mimi kama comedian, yani kuna times nimejipata kwa hiyo moment umesema, na nikajiambia hakuna mtu naweza explainia understand.
Yes.
That I feel like maybe umeniona kwa stadium nikihost national celebrations, but I feel so empty, I feel so alone, that you wonder why are you doing this thing you're doing if it becomes, if it's trouble.
Yeah. Exactly. Exactly.
So then from you, you're saying, sasa hapo ndio unaipeleka kwa Yesu.
Yes, and because there is a friend who sticks closer than a brother, and that is Jesus Christ. And since nipate Christ na nikuwe friends na Holy Ghost, mi niko na joy. Hata watu alafu nimekam kuunderstand watu wako hivyo. Jesus in the book of John aliitwa na wasee, aliitwa na aliamka asubuhi, disciples wakamwambia, watu wamekungojea, hebu come, watu wamekungojea. Akaambia disciples, si come. Akaenda maombi. Bible inasema he knew the hearts of men. Like binadamu ni hivyo tu. Many human beings, not all, many human beings look for themselves. The problem with fame, when you're famous, you are liked by many, but not loved by many. Those are two different statements. Liked meaning people want to be like you, but people don't love you. So hiyo ndio kitu mimi naweza try kuambia, especially young people. You know, TikTok is there. And you know now TikTok is raising a lot of new celebrities, new artists.
New celebrities, new artists.
What I like to warn you is you don't know what you're getting yourself into. Find people like Chipukeezy or myself around you and let them help you understand the psychology behind fame.
Haki ya nani?
You understand? Because you and then people now are obsessed with the like button. Hiyo ni kitu lazima ningetoa kwa kichwa yangu.
Lakini je, unajua the more niko na malike size the more natengeneza doju. Sasa hata YouTube iko na ganji nalipa. So lazima ni likeiwe hata kama ni like ya ukweli.
The problem is people don't know how to separate. Many upcoming influencers don't know how to separate business and their feelings. Ukiwa home, you are still an influencer. Everywhere you go, influencing.
Kanalaikiwa sana.
So una get, if somebody tu ameamka ako na mabangi zake, we kwenda huko size 8 unakaanga vibaya. Ameniambia nakaa vibaya. Hey, Jehovah Adonai, kaye, eh. Because we don't know how to separate work. Me, by the way, haters, musemanga at least I'm a view. So, mdosi ataona niko na views manze, umeniongezea jo.
Yes. Hata pia mimi, hata pia.
By the come hate. You mean niko biz?
Bana, bana.
Hiyo ni biz.
Na iko na interaction.
Na kama si biz ni mahubiri. Nimekaa nikuhubirie nikupite neno. Mimi si Yesu, my friend, eh? So Yesu ndio perfect. So ukinirushia mkuki, mi si savior wako, my friend.
So tuseme unataka kukopa. Nimepata thought ya nataka kukopa Kartelo 2,000.
For what purpose?
Sherehe.
That's a devil.
Hiyo ni shetani.
That's a devil.
Devil.
Because how can you ask a loan for...
Baphomet.
That is stupidity and foolishness. How do you take a loan for luxury? That is foolishness.
Bena ako wapi ambiwe hiyo story? Yeye ndo
You can't take a loan for luxury.
alichukua loan ya 20,000 akapeleka dem.
If you want to take a loan, let that loan be in a position to be used to generate money and interest. You understand? If, for example, ukichukua 100K, hauwezi enda nao sherehe. Hiyo 100K, let that money be used to generate income.
Yes.
Unaelewa? So hiyo thought ya kuchukua 2K uende sherehe, hiyo ni shetani mbaya, shindwe shetani. Lakini before umalize, we nisikose kuambia watu Yesu ni Bwana, nikuwe nimejileta hapa ndio watu wanione. Yesu atanifuta kazi. Yesu atanifuta kazi.
Kabisa.
Kesho natafuta fame itakuwa iliisha.
Bana, nyota nani?
Nisiposema Yesu hapa,
Uko na wimbo mpya unaitwa Usifiwe.
Yes, hallelujah. Uko nayo? Let's go.
Tell me about this song, my sister.
To be very honest, unajua sipendi kudanganya juu Yesu ananisikia. Nilikuwa nimeenda studio kufanya my own song.
A different song.
Yeah.
Then Benachi nikampata studio, akaniambia, "Mama Wambo, tufanye kitu before ni fly out." 'Cause
He's a US guy.
He's a US guy. So I was like, "Hey bro, nimekam kudo song yangu." Akaniambia, "No, let's just do one song." So we sat down and Mashmwana alikuwa hapo, and as fellow brothers and sisters, we wrote the chorus and I told them my spirit is in praise. Niko tu kwa place ya kupraise God because manze watu wajuangi kitu moja, Chipukeezy. Nimekuwa na high blood pressure na hemiplegic migraines from 2015. At some point nime face death very many times. And that is why sometimes nili detach from music. Sikuwa na produce music juu nilikuwa msick sana. High blood pressure has taken two of my children. Nikamwambia God, then a life for a life. Save my life and this mouth will speak Jesus. This heart will beat Jesus. This body will be for Jesus. Sitaenda mahali kama sijaongea kuhusu Yesu. Yani from now along I die that Christ may live in me. So that's why nikiwa hapa siwezi taka kutoka kwa hiyo mlango kama sijaongea kuhusu Yesu juu yeye ndo amenigee life.
Hallelujah, tafadhali. Bwana asifiwe.
Mnaniget?
Bwana asifiwe.
Kabisa.
Wow. Wow.
Yeah.
I want you to talk to us about, you mention your husband. And I think he also deserves makofi, DJ Mo, because if he has gone through what you've gone through together, then salute, bro.
Yes.
How is it like being in love with DJ Mo? That's the question I want to ask.
No, the one thing I like about my husband, Mo akona roho poa sana.
Top at the top.
Mo ndio aholdingi grudges. Mo mtu atashout sahi, kesho after 1 minute anacheka. And that's one thing I learned from him. Like, akona roho clean. Yani, unaona roho safi. Like, unajua one thing about marriage is mtu akikuwa mtu wa kuhold vitu, mnaweza kuwa na kesi for 1 year. Sijui kama unani understand. Kuna watu hukaa kwa hao a whole month hawaongeleshani. Kuna watu hukaa kwa hao 3 months hawaongeleshani. And one thing mi nililearn from my husband that I love about him the most, yani mnaweza kosana sai juu watu kosana kwa ndoa yetu pia si perfect, tunaletananga juu. Saa ingine hata nasikianga hiki kitu nilioa ya saa ngapi, unajua, because you know it's true, yeah, it's true to tell people the truth. But yeye anakuanga the first person kusema sorry. We started a school in 2015. It was a kindergarten and a daycare in 2015. Then we started off and it kicked off and we launched it, and we had, I think, about five, we started with 5 students. Then the second month, I was praying and God told me, "Linet, I want that school to be free." I asked God why. God was like, right now, many women are crying to me, where will they take their children? They don't have money to take their children to a place that they can get education so they can go to work. And I want to use you to answer them. I told God, my husband will kill me. God told me, who is number one in your life, your husband or me? So I told God, well, okay, touch my husband's heart. The way Mary,
Mi nataka kuongea na Mungu vile unaongea na Mungu.
the way Mary prayed for Joseph. See, Mungu aongeleshe nani?
Lazima niongee na Mungu.
Joseph. So I went to my husband and I told my husband, hey, shule tumeinvest. That time it was in Buruburu. I want us to make it free. For God is saying we make it free. That was in 2015. I was pregnant with Wambo. And then, hey, my husband akanambia, "Babe," this was the word, "Babe, umevuta bangi." Nikamwambia, "Hapana babe, God is speaking and that is what he's saying. Let's just obey him. Let's just trust him." Bwanangu akaniambia, "We've put money in this thing to be a business, to generate money back to us." So nikamwambia, "But God is saying he wants to use us to. God is saying he wants to use us to." So eventually, bwanangu, one thing I like about him, anytime I tell him that I've spoken to God, he respects it. Even if he doesn't agree.
Hapo nao natambulia Mo manze.
Even if he doesn't, even if, let me tell you one thing more.
Juu mi nao ungekuwa bibi yangu, wacha nikwambie size 8. Tungekuwa na issues.
Mo anajuanga the way I love God and the way my relationship with God comes first. Haingililiangi.
How is the school doing now?
And very good. It's been there for 8 years. Iko Kiambio.
Makofi tafadhali, makofi.
Iko Kiambio. Iko Mbio. We have around 135 kids.
You support them for free?
Yeah, they come in, they wanaingianga asubuhi, ni shule ya bure.
Very nice.
Ni kindergarten na daycare ya bure. So wanaingianga shule asubuhi, Wanasoma, wanakula. We pay the teachers, we pay the rent. And God has provided for 8 years. The point I wanted to tell you is this. That year I made it free, I got a very big endorsement. So that's why I tell people, be a tap. God will preserve you. Angels will guard you.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen. Well done.
Yeah.
Well done.
Kabisa.
Watu wa mtandao wanasema aje hapo, Bwana Bena wa Malines?
Ah, mtandao ni kupaya, sema ni kunale ama mnasemanga au na.
Ni kugenje, ni kunare.
Ah, acha tu nikatuna hiyo.
Kama hujui Sheng, sema kitu unafaa unajua.
Ah, hapa hivi naona Kennedy Koech anasema I really love this show, man. Naipenda sana. The show is lit. Kuna mtu hapa pia anasema lots of love from Mbalakas. Mbalakas ni where there?
Huh?
Mbalakas.
Barakas.
Yes, hiyo ya Al, ya Al, yes, hiyo.
Barakas. Sasa Malakas ni wapi huko?
Aha, kuna hapa hivi mtu anasema big up yourself ile akina nani.
Vile warasa wanajibiga hapo.
Big up yourself hapo ipo. Naona hapa anaitwa Lipe Mbainjani. Lipe Mbainjani anasema this guy is killing us and they are making the night for last month. Watu wanando speeding by the way. Watu wanando wakismile. No, by the way unajua ukindosi ukiwa umesmile unaamkanga pia na pula by the way.
Yes.
So ni kadhela piki plani, okay?
Na wewe hauna watu unataka kusalimia nyumbani?
Ah, mi pale ipo nyumbani salimie Mokolo, Kalo. Unalapo siwezi salimia.
So, mambo, chance ni yako.
And everyone watching the show audience na pia ni big up Katelo.
Kabisa. Wola.
So ya leo akunjapotea kitu.
Ajaiba ni vile mtumishi alikuwa anakama.
Oh, okay, oh, tumenguswa.
Bana. Leo tunajua rada.
And you know stealing is in the ni number which kwa commandment?
Kwa commandments number 6.
Ni number?
Do not steal.
Confirm.
Kwa wale mnatutizama nyumbani, kamera ya nyumbani ndio gani hapa?
Uwe mwenye unaita confirm ndio hata utaharibu zaidi.
Those of us watching at home, unaweza to engage katika social media. Hashtag is Chipukeezy Show. Give us your feedback. Tupatie your comments. We are growing this show together. Mnavyotuambia ndo tuna grow. Thank you so much. Have a lovely night. May God bless you. May God bless you and keep you. Bena wa Malines na Katelo, have a good night.
Yeah, man.
Asante sana.
Mashallah, inshallah.
One love. One love. Big up sana. Thank you so much for watching Chipukeezy Show. Tunasema one love kati ya landlord na tenant.